Kwa spidi hii itachukua zaidi ya miaka 60 mpaka 65 kumaliza tatizo hilo kabisa. Nikakaa kufikiria, hivi ni vyema kusubiri serikali ije kunimalizia tatizo la vyoo kwa 100% kwa miaka hiyo 60? La hasha! Nikagundua mimi naweza kujiweka katika njia salama zaidi kabla ya serikali kufika kwangu. Kwa takwimu za mwaka 2016 zilionyesha kuwa zaidi ya watu 13,491 walipata na ugonjwa wa kipindupindu huku 205 wakifariki dunia, jambo ambalo liliigharimu serikali kutumia kiasi kikubwa cha fedha ili kuokoa maisha ya watu. Hili si swala dogo hata kidogo, na wewe kama mwananchi wa kawaida unatakiwa kuliangalia kwa jicho la tatu. Hivi ni kwa nini ujenge nyumba halafu usijenge choo? Au ukawa na eneo lako la biashara halafu ukategemea choo kwa jirani? Unafikiri ni nani ambaye ni mwangalizi wa afya yako? Tuamke wa Tanzania wenzangu, kuhakikisha tunakuwa na maeneo bora kabisa ya kutoa haja zetu.